Swali jingine, ma alladhi yubtilu tayammum, kitu gani ambacho kinabatilisha kutayammum? Jawabu, yubtiluhu, inabatilishwa hiyo tayammum, kullu ma, kila ambacho yubtilu alwudua, kinachobatilisha udhu. Vile vyote ambavyo tumesoma vya kubatilisha udhu ndio hivyo hivyo hakadha vinabatilisha tayammum. Kadhalika wa ru'yatul ma'i, na kuonekaniwa maji au kuyaona maji. Ukiona maji imeshabatilika tayammum, lakini fi ghairi waqti salati, isiyokuwa katika wakati wa swala. Mtu ameshatayammum lakini wakati wa swala hajaingia, kisha akaona maji, basi tayammum itabatilika, itabidi atawadhe, maji ndio washayaona. Waridda, kadhalika kuritadi, waliyadhu billah, Allah tuhifadhi, afana Allah iyyakum, wala tuhifadhi na ridda. Mtu akiritadi tayammum yake itakuwa ishabatilika. Lakini katika udhu wasema udhu haubatiliki. Sasa kwa nini udhu usibatilike? Lakini katika tayammum inabatilika kwa kuritadi, lakini udhu haubatiliki. Mtu akiritadi, Allah tuhifadhi, kisha akislimu ingia tena katika Uislamu, ilikuwa na udhu, atasalia udhu wake huo muda wa kuwa udhu wake upo. Lakini katika kutayammum wanasema inabatilika. Illa wanasema nini nilivyowaambia? Wanasema kwa sababu liannaha au liannahu taharatun dha'ifatun, kwa sababu ya kutayammum ni tahara dhaifu, kwa hiyo toshelezi. Kwa sababu ya hivyo kuwa kwake ni tahara dhaifu, ndio maana inabatilishwa na ridda. Lakini udhu la, udhu haubatiliki, ataswalia huo huo udhu. Allahu a'lam. Jambo jingine, as-salatu, sala. Kipengele jingine, swali, ala man tajibu as-sala, ni juu ya nani inawajibika swala, kuswali? Jawabu, ala kulli muslim, inawajibika swala juu ya kila Muislamu, balighi, aliyebalighi, aqili, mwenye akili. Na hili ndio jambo ambalo limekuwa ajabu sana katika nchi za Kiislamu. Waislamu wingi hawaswali, lakini katika vitabu vya kale vya zamani, ile wanachuoni wanaelezea mtu ambaye haswali, kisha mtu anaandika katika ule mlango, babu tariki sala, huu ni mlango ni kuelezea mwenye kuacha swala, kisha asema lakini i'tiradiyan, hivi tunazungumza hivi, yani kama itatokezea mtu haswali, lakini haingii akilini kama kuna Muislamu haswali. Wanachuoni wapi? Wanachuoni wa zamani waliokuwa wakiandika vitabu vyao, yani kwa sababu katika kipindi chao hakuna mtu ambaye kwa haswali, ni jambo la ajabu Muislamu kisha haswali. Lakini sasa hivi asilimia kubwa sana Waislamu hawaswali, wanadai kwa wao ni Waislamu. Itakutoshezea wewe kama swala ni jambo tukufu. Ni ile wanachuoni tu kutofautiana, je, mwenye kuacha swala ni kafiri au si kafiri? Yatosha kwa swala ni tukufu. Wa ala waliyi sabii, na ni juu ya yule ambaye ni wali, ni msimamizi wa asabii, mtoto mdogo. Hapa amesema mtoto mdogo asabii, lakini anaingia na nani? Asabiya, mtoto mdogo wa kike pia. Ni juu yake ayamurahu, amwamrishe yeye huyo wali. Manake wali apata kwa nani? Baba, pengine baba amefariki, sawa, kaka, ami zake na hivyo, amwamrishe yeye bisalati, swala, baada tamami 7 sinin, baada ya kushakutimia miaka 7. Akifika miaka 7 amwamrishe kuswali. Wayadribahu, na ampige huyo mtoto, ala tarkiha, kuiacha kwake hiyo swala, baada kamali 10 sinina, baada ya kukamilika miaka 10 amtandike, lakini chapo ambalo ghairu mubarrih, ambalo haliumizi, na mpige bakora ambazo zisizozidi 10, na mpige sehemu ambazo ni sehemu haziumizi. Lakini kwanza achukue hatua kabla ya kumpiga bakora, awe kwanza huku katika miaka 7 anamuhimiza kuswali, sio miaka 10 ndo aanza kumpiga tu. Huko alikuwa mdogo, je, ulimuhimiza? Ilikuwa unamuhimiza swala?
Unamwombea dua, lakini wewe baba huswali, vipi ataswali? Hawezi kuswali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith sahih akasema, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kusali, wa hum abnau sab'i sinin, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka 7. Wadribuhum, na wapigeni, alaiha, juu ya hiyo swala watakapoiacha wapigeni, wahum, na hali ya kuwa wao abnau ashri sinin, hali ya kuwa ni watoto wa miaka 10, wapigwe, wachezee viboko. Imeeleka. Kisha pia akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafarriqu bainahum fil madaji', kisha watafautisheni katika malazi, msiwalaze kitanda kimoja, watafautisheni. Hata kama atalala chumba kimoja, basi iwe kila mtu na godoro lake au kila mtu na kitanda chake cha kamba, wasilale kitanda kimoja. Na hii inaingia mpaka watu wazima, haitakikani watu walale kitanda kimoja isipokuwa mtu na mke wake. Lakini baada ya miaka 10 kila mtu alale kitanda chake. Umeeleweka? Sasa ni jinsia moja au jinsia tofauti, manake mwanamke na mwanamume. Hii ndio hatari zaidi, hii ndio watakiwa ipatilize zaidi, usiweke kitanda kimoja. Imeeleweka? Na pia ukiwatofautisha ikawa hata kichumba ikawa tofauti ni bora zaidi. Naam. Kwa hiyo utakuta hapo wale wasimamizi wazee wachukulie umuhimu ili jambo watoto kuwafundisha kuswali, kuwachukua misikitini wanapofika umri wa miaka 7, hata chini ya umri wa miaka 7. Lakini chunga mtoto unapoleta msikitini ni mtoto mdogo, msimamie mwenyewe baba, sio mtoto wa mwacha msikitini anakera watu, anaenda mbio, anapiga milango, mara ashakuja huko kwa imamu, mara ashamsukuma imamu, imamu anarukua, mpiga teke, anamwangusha. Sasa mara ameshachukua maiki ashaivunja. Hilo hatutukubali, hatutukubali. Na sisi tutamchukua tumchezie imamu, achezee mbongo, tumpige bakora hapa, kwa sababu itakuwa yeye mzazi umezembea katika hilo. Njoo na mtoto, kaa naye wewe mzazi chini ya mguu wako, msimamie. Na ukimwona si mtundu, basi mweke kando kidogo, asifanye fujo. Sio tulete vitoto ndio kwanza havijaachizwa vinakojoa kojoa, unakuja msikiti mara kisha kojoa akina Pampers, mara kisha kunya. Haya, kunani leo, kunani msikitini, unaona kuna harufu, kumbe tayari kishafanya vitu vyake. Hiyo haifai, ni haram. Sawa, usilete vijigiri vijigiri, lete watoto ambao tayari wana nini? At-tamyiz, washafikia umri wa tamyiz. Umri wa tamyiz si umri wa kubaligh, ni umri ambao anafahamu kimtupa dukani kanunulie chumvi, akununulia nini? Chumvi. Au kimsemesha na kuelewa, au kimtuma anasema anachuoni dukani, anarejesha nini? Change. Umempa 1000 akatumia 500, anarejesha 500. Lakini mtoto amtuma chumvi akuletea sukari, bado hapo, bado sana. Unampa 10,000 akurejesha shilingi 100, nyingine kashazitupa. Na mimi napewa makaratasi nayatopa, bado huyo mtoto. Kisha huyo mtoto huyo unatuletea msikitini. Ukija naye msikitini msimamie, si haramu hapo, lakini usimamie. Lakini kuwaleta watoto kufanya wakakujua wakafanya kila aina ya balaa, hili halifai, halifai, sababu utasuhulisha wale wenye kuswali, utaharibia swala zao, utawatoa katika swala. Swala yenyewe ndio hivyo, zina viraka viraka, wanasema vijana. Kisha baadaye fujo kama hizo. La, watu wasifanye hivyo. Nenda msikitini, aamrishwa mtoto ile ende msikitini, yule mzazi naye afanye yake. Yaani sasa hivi imekuwa hivyo, wapelekeni chuoni, kuona kule madrasa ndio wale wazazi wapate kupumzika. Kuona maana walimu wa madrasa hawataki kupumzika wao. Yaani matoto manunda yote ndio wapelekwe madrasa. Sawa? Lakini shule hakuna habari hiyo. Shule atatayarishwa nini, lakini madrasa atapelekwa mbio hivyo hivyo, hata kuogeshwa ogeshwa. Angalau tupumue, mwache ende madrasa. Na hii madrasa yenu nyinyi Jumaa Alhamisi hamwendi. Madrasa mbaya sana hiyo. Kwa ataka siku zote wataka vipi mzazi? Mpaka Ijumaa watakiwa mweke hii madrasa. Hapo sababu gani? Ndio vizuri watoto wasome. Kumbe ataka kukimbia ulezi. Ile mwa madrasa yeye amekaa kama ndio chaka. Alee asomeshe, afanye kila kitu. Kisha mwisho wa mwezi, haya basi mpe hiyo shilingi yake 1000 ya mwalimu. Hawa jua siku hizi nyinyi walimu mna tamaa sana, elimu mweiuza, dini mweiuza. Lakini skuli huko alipa fizi ya mwezi pengine 100,000 200,000. Subhanallah.
Yani hatari, yani hapa ndo tulipofikia. Mwalimu wa madrasa hata baskeli hana. Mwalimu wa madrasa ala mlo mmoja. Mwalimu wa madrasa anywa chai na mihogo ya kuchemsha. Yani aishi maisha ya dhiki, maisha ya kutupa. Hafai. Lakini mwalimu wa sekula hivi wanavyoheshimiwa, yani utashangaa. Hiyo ndio hadi tuliofikia Waislamu. Sisi wenyewe kwanza ile dini yetu tunaidharau. Ndio maana maadui wa Uislamu wanapata nguvu sana. Na naambia mimi hakuna kitu ambacho mmoja katika Mayahudi ulizwa au makafiri, nyinyi Waislamu sasa mnaogopea nini? Hao waliobeba silaha wao wasema sisi hatuogopi waliobeba silaha, kwa sababu sisi silaha zaidi yao. Hizo silaha yenyewe tuzitengeneza sisi, tunawapa wao ili wapigane. Sisi Muislamu ambaye tunamuogopa ni yule aliyekaa msikitini anayesoma dini yake. Huyu anatushughulisha sana, anatushughulisha sana, tunaogopa sana. Lakini siji bunduki, hao bunduki si wanatengeneza wao tu. Ni kiongozi gani katika viongozi wa Uislamu sasa hivi katika zama zetu ambao makafiri wanataka kumuua hawajamuua? Yaani washapanga njama zao. Wangapi? Jisikia tu tayari yasharipuliwa. Mtu tena amlipua yeye kwa Amerika, atuma kifaa enda kuuliwa yeye tu. Wangapi wameuawa? Au wanashonganizwa wao kwa Waislamu. Nchi za Kiislamu ndio ambazo nchi zina vita. Hakuangisha nchi za kikafiri wao wametulia kwa maslahi yao wa magharibi. Kama walivyofanya wapi? Libya. Kwa nani? Muammar al-Gaddafi au anamuita Gaddafi kwa lugha ya Kilatini. Akauawa sasa miaka 11 tangu Gaddafi afariki. 2000 na ilikuwa 2063 kitu kama hicho, 13. Haya, faida yake ni nini? Hakuna. Kwa hiyo hii inarudi wapi? Inarudi kuwa Uislamu wetu hatuujui, kwa sababu licha ya Gaddafi na uovu wake, lakini Uislamu haujaamrisha kuwa watu wamwage damu. Saizi wanajuta wa Libya. Hakuna nchi ambayo ilikuwa inaishi maisha ya raha na maisha ambayo hayana mfano Afrika kama nani? Libya. Yaani mpaka mtu akitaka kuoa anapewa mahari, anasimamiwa maisha, mafuta wale nyinyi bure, umeme bure. Nataka nini tena? Mbona wajinga hiki kiasi hichi watu? Kisha tuchokochoko na nchi za kimagharibi, sijui Ufaransa nini, kisha wao wanakubali, wanajuta, wanalia. Basi chunga na nchi yako na amani yako, usikubali amani ichezewe. Waache wafanye fujo yao, sijui tumtaka nani tu, wewe fanya fujo unalotaka, lakini amani usiichezee ya nchi. Amani, kulinda amani ya nchi ni jukumu la kila Muislamu. Ndio maana katika sheria ya Uislamu ambaye anacheza na amani hukumu yake ni kifo au wawe. Dola ya Kiislamu imuue mtu ambaye anacheza na amani, atakuhatarisha amani katika nchi, atakuleta shida. Na katika hii Afrika yetu sidhani kama kuna nchi ambayo, yani kusudia hii Afrika, mfano Afrika Mashariki na Kati, hakuna nchi ambayo ina utulivu kama nini? Tanzania. Hakuna, hakuna. Sasa usiichezee amani, chunga. Turejee hapa. Kwa hiyo natakiwa watoto waamrishwe kusali, wala usimlaumu mtoto hasali hali ya kuwa wewe mwenyewe baba husali, hali ya kuwa wewe baba hujamuhimiza alipokuwa mdogo. Unamuhimiza mambo ya mipira na mambo mengine, unamuuliza masuala ya shule, lakini humuulizi mtoto kama ameswali. Na majukumu ni yako, utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Atakushtaki baba yuko hanihimiza na vitu kama hivyo. Swali jingine, kam shurutu sala, ni ngapi masharti ya swala? Jawab, shurutuha khamsatun, masharti yake ni matano. Al-awwal, sharti la kwanza, at-taharatu, tahara ni kutaharika min al-hadathi al-akbar, kutokana na hadathi kubwa, wal asghar, na hadathi ndogo. Na nini masharti? Maana yake ni kama vile sharti ni kitu ambacho kiko nini, kharija sala, iko nje ya swala. Ni kama vile gari haiwezi kuenda mpaka ipate nini, dereva. Dereva yuko wapi? Yuko nje, siko nje? Aingie ndani ndio afanye nini? Aiendeshe. Kwa hiyo ina maana ndio masharti. Ili gari yetu iende lazima tupate nani? Dereva. Dereva yuko wapi? Yuko nje. Kwa masharti inakuwa ni nje ya swala, kabla ya wapi? Kuingia ndani ya swala. Kwa kabla ya swala kuna nini? At-tahara, kutoharika kutokana na hadathi kubwa na ndogo, asiwe na janaba, asiwe na hedhi, asiwe na nifas, kadhalika na hadathi ndogo manake awe ana udhu, Asiyekuwa hana udhu. Athani ya pili, taharatul badan, kutaharika kiwiliwili, wathaubi, na nguo, walmakan, na sehemu, minan najasat, kutokana na najis. Kwa kwanza kiwiliwili kisiwe na najis, ya pili nguo isiwe na najis, kadhalika ile sehemu ambayo alladhi yuridu an yusallia fihi, ile sehemu ambayo anataka muislamu kuiswali swali sehemu hiyo isiwe na najis. Thalithu, jambo la tatu, satrul aurati, kusitiri utupu, asiwe tupu, manake uchi wake au sitiri, awe amesitiri sehemu yake ya siri. Na tupu ya mwanamume tayari tumesema kuna baina surra warukba au warukbatain. Kwa hiyo atasitiri vitu hivyo. Arabi, jambo la nne, maarifatu dukhuli alwaqt, kufahamu kuingia wakati. Saizi tayari wakati wa swala umeshaingia, na swala haingii kwa saa, yani saa hizi za mikononi au zilizoingia, la, hapana. Swala inaingia kwa nini? Nyakati zake zimewekwa kwa jua, macheo na mawio, ndio swala zinazoingia, wala si makalenda ya msikitini. Allah amrehemu shekhe wetu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, amefanya kazi kubwa sana, lakini haina maana kwa yale aliyoandika ndio kila siku sala ziko vile vile, la. Wanasema haya nini, hizi nyakati zinabadilika kutokana na mazingira, haiwezi kuwa sawa kila miaka inapokwenda inabadilika nyakati, lakini amejitahidi, yanasaidia pia alhamdulillah. Lakini haina maana kwa swala iko mule wala swala katika saa. Swala tunaangalia nini? Macheo na mawio. Jua tayari ishapondoka dhuhuri, tayari kivuli kinatoka mara mbili, tayari nini? Alasiri. Jua limeshazama, karsu shamsi, duara la jua lilishazama, umefahamu? Na mawingu mekundu yameshatokeza tayari nini? Almaghrib. Imeeleweka? Mawingu mekundu yameondoka, shaingia tayari kiza hicho, itakuwa nini? Al-isha. Alfajiri sadiq tayari imeshatokeza, ni nini? Swala alfajiri. Hizo ndio nyakati za swala. Kadhalika jambo la tano, istiqbalu alqiblati, kuelekea qibla. Kwa haya ni masharti matano, anatakiwa uelekee qibla. Na kwa nini amesema uelekee qibla wala hajasema uelekee al-Kaaba? Kwa sababu huwezi moja kwa moja ukalipata al-Kaaba, ni jiha tu ile ya nini? Qibla, upande wa qibla. Sisi tunasema upande wa qibla ni wapi? Ni huko. Huko wapi? Kaskazini, sio? Mara nyingi huku Tanzania, mara nyingi kibla yake ni wapi? Au tunasema mara nyingi Afrika Mashariki takriban kibla zinaelekea huku kaskazini, lakini ukienda sehemu nyingine si huku kaskazini, ni sehemu nyingine, hutegemea na ile utokaji wa jua, kwa sababu baina inakotoka jua na nini kuzama jua, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wapi? Katikati pana nini? Kibla, maana yake kaskazini. Kwa upande wa Al-Kaaba tunaelekea upande wa Al-Kaaba, si lazima ndio Al-Kaaba ulipate pale moja kwa moja hapa Al-Kaaba, la, ule upande wa Al-Kaaba. Ndio maana akasema istiqbalu al-qiblati, kuelekea kibla. Imeeleweka? Eh, naam. Naona muda adhana. Kisha kuna maadadu rakaati salawati al-mafruḍ. Baada ya hapo, baada ya adhana tutaacha maswali tu. Kwa sisi tutafikia hapo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.